Kuna kitu kimoja nimekuja kurealize kwenye maisha, ukipata huu ufahamu maisha yako yanakuwa mepesi. Ufahamu gani? Ya kwamba sisi kama binadamu we are nothing and we don't even matter. Ushaelewa? And we came here for a purpose. Kama utaitimiza hiyo purpose ulioletwa hapa, wewe ndio utakuwa mshindi. Anaumia yule ambaye anajiwekea katika kichwa chake, mimi I am special, I am different. We are no different from one another. The only difference we have is yule ambaye ana realize purpose alioletewa hapa na kuifuata na kuwa karibu na yule ambaye aliyotuleta hapa na akafuata vitu na akapigana vile ambavyo nafsi yake inataka, huyo ndio anakuwa tofauti kwa wenzake tuliobaki, kwa sababu tukiswitch off hiyo switch wote tunakuwa kama wanyama, kila mtu anaweza kufanya anachotaka yeye. So we are same. Ukijiona kwamba wewe umekuwa mtu fulani kwenye maisha, basi wewe utakuwa na tofauti au ubora, au umepata kitu fulani kwenye maisha utakuwa tofauti au una ubora. Hapo ndo unapoanza kuangamia, na hapo ndo unapoanza kuwa na kiburi, na kiburi ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi zingine zozote, kwa sababu hiyo ndio alofanya Ibilisi kujiona yeye ni bora kuliko Adam na kukataa kumsujudia. Kwa hiyo unapokuwa una hii realization kwenye kichwa chako, maisha yako yanakuwa mepesi and you know you don't matter. Hebu angalia ukubwa wa hii dunia, angalia watu wangapi wako duniani. Unataka kufikiri wewe ndio mbora kuliko watu wote? Lazima kuna mtu kakupita hicho unachokifanya, na lazima kuna mtu yuko chini yako wewe. Na wewe si kwamba utakayoanguka puf siku zako saba 40 kwa wale ambao wanafanya hiyo 40. Baada ya hapo you don't leave a mark in this world. Anayeweza na aliyeweza kuacha kumbukumbu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, kwa sababu alishuka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana always anaweza kukumbukwa na atakumbukwa mpaka siku ya mwisho. Sisi we hauwezi kuacha legacy nyuma, hauwezi kuacha doa, utaondoka. You will not matter in people's lives. Don't kid yourself. Kwa hiyo usiishi maisha yako ukafikiri wewe ni special au mbora au ukiwa na vitu baadaye utakumbukwa. My friend, utapotea kwenye ulimwengu. Utasema hii mie, maana mpaka utaongea Kizanzibari, mie hawanikumbuki. No, but you will not matter. The moment you fall on the ground, that's the moment your era ends. Wallahi billahi, so be humble. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia nikitembea, nikikaa, I tell myself you are nothing my friend, you are nothing. The day that you will fall on the ground is the your story is done. What's left there is what you did for the Alpha and Omega. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.